Wa mwaka huu, Wanakisarawe tuwe na ajenda yetu moja. Ajenda hiyo ya kuifanya Daktari Samia Suluhu Hassan aone Wanakisarawe wamempenda sana kuliko jambo lingine lolote. Na tufanya hivyo, tuna sababu za msingi za kufanya hivyo. Jambo la kwanza ni ile sababu niliyosema mwanzo. Ameniteua kijana wenu niweze kumsaidia. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kutosha, kwa sababu kama rais angeamua kufanya maamuzi yoyote na kumteua yoyote aweze kumsaidia. Na alinipa jukumu katika maeneo magumu na nyeti. Kipindi kile alinipa jukumu la kuongoza tena TAMISEMI alivyoingia. Ni jukumu zito na kunifanya kuwa waziri wa kihistoria katika wizara ya TAMISEMI niliyokaa muda mrefu, takriban miaka 6. Imekuwa ni historia. Kwa hiyo yeye angeamua asingenipa fursa hiyo ya kuendelea, lakini alinipa jukumu la kunipa wizara ngumu yenye changamoto nyingi, Wizara ya Muungano na Mazingira, ambayo wizara hii wakati ule kihistoria ilikuwa na hoja za muungano takriban 25. Mwaka 2010 zilitatuliwa hoja 2 za muungano. Mwaka 2020 zilitatuliwa hoja 5 za muungano. Kati ya hoja 25 zilikuwa zimetatuliwa hoja 7, zikabaki hoja 18 za muungano. Aliniteua kunipeleka katika wizara hiyo kwa imani kubwa nitaenda kufanya kazi na kumsaidia eneo hilo kutatua hoja za muungano, kuhakikisha muungano wetu uende vizuri baina ya Zanzibar na Tanzania bara. Na anipa idini rejea, nende nikashughulikie hoja za muungano. Na nimshukuru sana, katika kipindi hicho nilichokaa niliweza kusimamia kutatua hoja 14 za muungano akiwa amenipa zamani. Kwa hiyo tuliweka historia ambayo haijawahi kupatikana. Miaka ile takriban 10 na zimetatuliwa hoja 7 za muungano. Kipindi alichonipa cha mwaka mmoja na nusu tumeweza kutatua hoja 14 za muungano. Hiyo ni imani kubwa sana ya rais anampa kijana kutoka Kisarawe. Katika hili ndio maana niseme tuna jambo letu siku ya tarehe 29. Lakini eneo lingine ni swala zima la mustakabali wa masuala ya maendeleo. Ndugu zangu, naomba niwaambie tumepiga hatua. Na hasa nataka kuzungumze nukta kadhaa zifuatazo. Katika upande wa maendeleo tumehangaika. Kumbukeni historia tulikotoka, na hasa nikizungumzia maeneo mbalimbali ya sekta, nikianza na sekta ya elimu. Wilaya yetu ya Kisarawe tulikuwa na shule nyingi sana za sekondari au shule kadhaa za sekondari. Lakini kipindi hichi shule hizi kwa kiwango kikubwa ziliweza kupata huduma kubwa sana ya kuboresha miundombinu yake. Haikubaishwa hata shule moja ya sekondari iliyokosa huduma ya kimiundombinu. Kila shule ilipelekewa ujenzi wa madarasa mapya, ujenzi wa mabweni, nyingine ilipewa mabwalo, maabara na miundombinu mingine. Ilifanyisha shule hizi zikabadilika hata uso wake, zikatoka zingine kutoka shule za kawaida kwenda shule za upili, maanake shule za form 5 na form 6. Leo hii tumeweka historia kubwa ndani ya wilaya ya Kisarawe. Tulikuwa na shule moja tu ya Minaki Sekondari ikichukua vijana form 5 na form 6. Leo hii tuna takriban shule 6 za wilaya ya Kisarawe zina form 5 na form 6. Piga makofi tafadhali. Haya ni kazi kubwa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Nikizungumza hivyo maana yake tunazungumzia Minaki yenyewe, tunazungumzia Kimani, tunazungumzia Maneromango, tunazungumzia Joketi, tunazungumzia Mzenga, tunazungumzia kule Kisangile. Zote hizi zimeweza kupata fursa ya miundombinu. Lakini shule zingine zote hazikuachwa, zimewekewa miundombinu ya kutosha katika kipindi hichi. Lakini sio hivyo, kipindi hichi tumeshuhudia ujenzi wa shule nyingi mpya za serikali, haijawahi kutokea. Tulianza na ujenzi wa shule inaitwa Kisarawe Sekondari pale Kazimzumbwi. Tukaenda kujenga shule ya pili inaitwa Kitanga Sekondari pale kata ya Msimbu. Tukaenda kujenga shule ya tatu inaitwa Mloganzila Sekondari pale eneo la Mloganzila kama unaingia hospitali. Tukaenda kujenga shule nyingine ya nne inaitwa Dr. Jafo Sekondari iko kule Vihingo. Tukaenda kujenga shule nyingine ya tano inaitwa Kisangile Sekondari, hii tena mpaka form 6 iko kule Marui. Tukaenda kujenga shule nyingine ya sita inaitwa Boga Muungano Sekondari iko hapa katika kata hii ya Boga, eneo la katikati la mpaka kati ya Ngongele na Mianzi. Lakini tumeenda kujenga shule nyingine inaitwa Visiga Sekondari pale.
Tumejenga sekondari nyingine inaitwa Videte Sekondari. Hii Videte tumejenga katika ngazi ya kitongoji kule Mzee. Haijawahi kutokea. Kakangu Mfune yuko pale, Mfune kakangu, simama watu wakuone. Huyu ni mtaalamu wa elimu. Ni mtaalamu wa elimu, ni mtu mwenye maarifa mengi sana. Nakushukuru sana kakangu. Haijawahi kutokea ndani ya kipindi hiki kifupi kujenga sekondari 8. Kaa chini kakangu. Lazima tumheshimishe Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake makubwa. Na hapa Boga tuna jambo letu, Ngongele tuna jambo letu, Chale tuna jambo letu. Hakuna kitu kilichokuwa kinasumbua sana kata hii ni ukosekanaji wa shule ya sekondari. Vijana wetu walikuwa wanatoka na hapa wanaenda Maneno Mango kwenda kusoma, ama waende wengine Janguo sekondari kwenda kusoma, ama wengine waende Gongano sekondari kwenda kusoma. Kata ilikuwa haina shule. Tulihangaika pamoja, tukamwomba Mheshimiwa Rais akatupa fedha. Leo tumejenga shule, watoto wetu wakimaliza hapa wanaenda hapa shuleni karibu kabisa. Piga makofi kwa wana Ngongele tafadhali. Na hii ni sababu lazima tumpe kura nyingi Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 29 mwezi Oktoba. Lakini jambo lingine, Kisarawe imeitendea haki katika sekta ya afya. Sisi hapa na madiwani wangu tunazungumza vituo 8 vya afya kwenda 9 vya afya. Piga makofi tafadhali sana. Leo hii, zamani huduma ya upasuaji lazima uende Kisarawe mjini. Leo hii huduma ya upasuaji ukienda kwa Kizoezo pale Msanga, huduma ya upasuaji inapatikana. Maneno Mango inapatikana, Mzenga inapatikana, Msimu kwa ndugu yangu kule Mbegu Lwambo inapatikana, Chole inapatikana, Gwata inapatikana, Masaki inapatikana, Kiluvya sasa hivi tunamalizia itapatikana. Alafu kituo kingine cha afya cha 9 kinajengwa kule Vikumburu. Piga makofi tafadhali. Haijawahi kutokea. Hii ni upendeleo maalum kwa wana Kisarawe chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini amefanya maajabu hospitali yetu ya wilaya. Hospitali ya wilaya iliyojengwa mwaka 1954, leo nenda pale kaiangalie. Hospitali imepata fedha ya kujenga jengo la ghorofa la kina mama na watoto. Imepata fedha ya kujenga jengo lingine la OPD la watu wakienda wapata matibabu vizuri ya ushauri na kitaalamu kutoka kwa madaktari wetu. Limepata jengo la dharura liko pale nje, hospitali ya kisasa, ni Center of Excellence ya huduma za afya. Leo hiyo Kisarawe ni hospitali yenye madaktari bingwa 13. Ukisema madaktari bingwa hawa wanapatikana katika ngazi za hospitali za rufaa za mikoa. Kisarawe madaktari bingwa wako hospitali ya wilaya Kisarawe. Lazima tumpigie kula nyingi Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa upande wa umeme, ndugu zangu, naomba niwaambie, tulikuja viwanja hivi hivi malalamiko ya umeme. Umeme hakuna. Na ninakumbuka zamani umeme wetu zamani, ukitaka kuona kuiona kurubuku, basi uende pale jeshini pale kazi nzungu uone kurubuku inatotola inaenda kumuhulo kule. Leo hii vijiji vyote 83 wilaya Kisarawe vyote vimefikiwa na umeme. Mpaka kule kwangu kikeni kwangu kule Dololo, ukienda kule umeme umefika mpaka Dololo, mpaka Kitonga Chole, mpaka Kihale kwa ndugu yangu Kikongwe yuko hapa Kikongwe. Hey, zamani kule wakati ninafika pale Kihale nikawa naambia tutaleta umeme, bwana ndio mwana mhonzoromo. Yaani mtu anakuona unahonzoromoka tu. Umeme kweli utafika Kihale? Ah, ina mwana mhonzoromo. Kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Kibasila pale marehemu sasa. Anasema ina mwana mhonzoromo kabisa. Leo hii umeme vijiji vyote vina umeme. Kilichobakia ni kazi ya kupeleka umeme katika vitongoji tu hichi basi. Kwa hiyo lazima tumheshimishe Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa kuliko lolote, ndugu zangu, naomba niwaambie, wilaya ya Kisarawe hii ina historia. Mimi mbunge wenu toka kipindi cha kwanza nahangaika na hii barabara. Nimesema vijiji vyote kipindi chote kuhangaika na hii barabara. Kihistoria barabara ya Kisarawe ilikuwa haijatangazwa hata siku moja ujenzi wa kilomita 10, haijawahi tokea. Kila siku lonzolonzo kilomita 2 1, lonzolonzo kilomita 2 1. Nakumbuka kikao nilikuwa na Mheshimiwa Rais, mkutano unaitwa COP26, ilikuwa nchini ya kule Scotland, Glasgow. Nilimuomba Mheshimiwa Rais barabara hii ya Kisarawe kuja huku. Mheshimiwa Rais akamwagiza Mbarawa pale pale kipindi kile. Bahati mbaya Mbarawa baadaye akatoka. Akamwagiza Bashungwa barabara hii itangazwe kwa mara ya kwanza. Naomba niwaambie, kwa historia ya wilaya ya Kisarawe barabara hii inatengenezwa kilomita 1 2 1 2 kila siku. Kwa mara ya kwanza. Kwanza ametusaidia kipindi hichi. Nakumbuka barabara ilikuwa kiwanda cha simenti, sasa hivi iko pale pale Sungwi.
Tulitoka kiwanda cha simenti pale Sungwi angalau kidogo kidogo kidogo, lakini kwa mara ya kwanza alimwagiza kipindi kile akiwa Bashungwa, Innocent Bashungwa alikuwa waziri wa ujenzi kabla hajahamishwa hajakuja ndugu yangu Ulega, alimwambia itangazwe ile barabara. Barabara ile ikatangazwa kwa mara ya kwanza, imetangazwa kilomita 34.5. Ukizipima 34.5 zinatoka pale Sungwi kwa Changui mpaka hapa chini Msanga Chale, haijawahi kutokea. Kazi ile imetangazwa, kazi ile imeshapata mkandarasi, sasa wameshafanya due diligence, wamemaliza. Sasa hivi ni kazi iliyobakia ya kusaini mkataba. Ni rais wa kwanza, naomba niseme ni rais wa kwanza kutoa kilomita 34.5 kwa mara ya kwanza. Sisi wana Kisarawe, hili ni deni kwetu. Tuna kila sababu tumlipe rais kwa mapenzi makubwa haya aliyoonyesha. Na barabara hii, eleweni mpango wake inaenda mpaka Mloka Rufiji. Maanake tuna kila sababu tumtunuku Daktari Rais Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 29 kwa kura nyingi sana za ndio. Tumuonyeshe shukrani. Tumuonyeshe shukrani. Imani yangu kubwa, siku ya tarehe 29 tutafanya hii haki ya kumpatia Daktari Samia Suluhu Hassan kura nyingi za ndio.